Fulani. Kuna vitu vingine huwezi kuvielewa kwa nyumbani kwako, lakini unaweza ukavielewa wakati wa ibada, ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, mbingu zinapokuwa zimefunguka, maono yanakuwa clear. Mbingu zako zifunguke. Kila issue inayokuchanganya, Bwana akusaidie kuona njia, kuona jibu. When the heaven is open. Na asubuhi leo tunaanza kwa kusema mbingu zifunguke kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Sasa ngoja nikwambie, Biblia imetuhakikishia kitu kimoja tu. Biblia imetuhakikishia kitu kimoja tu, malango yaliyo wazi. Biblia imesema mbele yako nimekupa mlango ulio wazi, lakini Biblia haijawahi kusema mbingu tumepewa mbingu zilizo wazi. Sio kama unaelewa. Haleluya. Sasa kuna vitu ambavyo tunatakiwa kumaintain ili wakati wote au kufanya ili wakati wote mbingu ziwe wazi, kwa sababu mbingu kufunguka sio automatic, haitokei automatic tu kwamba mbingu zina tabia. Kuna vitu visipofanyika mbingu ina close, na kuna vitu ukifanya, kuna maisha ukiishi mbingu yako inakuwa wazi wakati wote. Asubuhi ya leo mbingu zako ziwe wazi, mbingu za mbingu ziwe wazi, ili upate maono ya kiroho, spiritual vision. Life is spiritual. Maisha ni ya kiroho. Ndio maana tunahitaji wakati wote mbingu kuwa wazi, ili tupate maono ya kiroho, tupate clarification ya mambo na issues. Hallelujah. Mbingu zifunguke, uone maono ya kiroho kwa jina la Yesu. Ndio maana narudia, mojawapo ya kitu kinatufungulia mbingu wakati wote ni sisi, ni mimi, mifumo ya Mungu, ile mifumo ya kimungu aliyoitengeneza, ibada, maombi, neno la Mungu, sifa na kuabudu. Hiyo yote ni baadhi ya vitu vinavyoweza kufanya mbingu ifanyeje? Ifunguke. Ndio maana tunapokuwa mbele za Mungu, we don't play games. Hallelujah. Kwa sababu mbingu isipofunguka mtu utaondoka ulivyo. Maono hautapiga hatua, kwa sababu hutaona. Utakaa kwenye rami ya mwili, yani utabaki kwenye level ya nini? Kwenye ulimwengu wa mwili, ambao ulimwengu wa mwili ndio umeishi nao muda wote na umeshindwa kukupa majibu. Ulimwengu wa mwili hauwezi kukuvusha kwenye dimension ya Mungu. Ni ulimwengu wa roho ndio unaweza kukutoa kwenye mipaka ya kimwili na kukupeleka kwenye viwango vya kimungu. Narudia, ni ulimwengu wa roho ndio unaweza kumtoa mtu kwenye mipaka ya kimwili. Wangapi wanaamini miili yetu ina limit, ina mipaka? Wangapi wanaamini hiyo kitu? Mwili wako una mipaka. Ndio maana Biblia inasema mkiishi kwa mwili, mkiishi kwa kufuatisha namna za mwili, mnataka kufa. Haleluya. Bali mkiishi kwa roho mtafanyaje? Mtaishi. Maana yake flesh ina limit. Ndio maana tunahitaji maono ya nini? Ya kiroho. Unahitaji wakati wote uwe unaelewa nini kipo kwenye maisha yako, nini ni hiki na nini si hiki. Haleluya! Na hiyo inahitaji akili ya Mungu, inahitaji grace ya Mungu, inahitaji shule ya Mungu. Haleluya! Shule ya Roho Mtakatifu ambayo hiyo utaipata wakati mbingu zimefunguka. Asubuhi leo zifunguke kwa jina Yesu. Kama nazungumza nao, na hii inapaswa iingie kwa yeyote, watumishi, wahudumu, ni kwamba one of our assignment, jukumu letu mojawapo la kubwa la msingi ni kuhakikisha tunasaidia mbingu kufanyaje? Kufunguka. Haleluya! Sio tu kuperform. Mbingu zifunguke. Kama mbingu haijafunguka, mnaweza mkakesha. Bwana ainue umakini wa kiroho wa kila mtu kwa jina la Yesu. Spiritual sensitivity. Mpe Yesu makofi. Nazungumza vitu vya kama hapo. Musa alimwambia Mungu bila manini? Bila mbingu. Kwa ngoja nikupe tafsiri ya kile Musa alimwambia Mungu. Hicho alimwambia sijui usipofanyaje, sijui malaika wako usipokuwa na sisi hatuwezi kwenda nawe. Alichokuwa anadai, alikuwa anataka uhakika wa uwepo wa nani? Wa Mungu. Na uhakika wa uwepo wa Mungu maana yake nini? Heaven open, maana yake mbingu imefunguka. Alikuwa anaambia ondokeni, nendeni. Akipiga physically, kimwili wako sawa. Sema kimwili walikuwa wako sawa.
Afya hawaumwi kama ambavyo kimwili hapa tuko sawa, tumependeza, tumevaa vizuri, tumekula vizuri, tumekuja ibadani, tuko sawa. Haleluya. Lakini kuna mambo unayo, kuna hatua unataka kupiga. Haleluya. Yamkini mambo fulani fulani ya mwilini yako sawa, lakini ukitaka kupiga, ukitaka kwenda kwenye hiyo hatua, ukitaka kuchukua hiyo hatua, una sense katika ulimwengu wa roho ni kama kuna kitu kinapungua. Haleluya. Ni kama kuna maarifa fulani hujayapata, ni kama kuna uelewa fulani wa kina haujaupata juu ya hilo jambo. Kwa hiyo unabaki hapo, kwenda mbele huwezi, kurudi nyuma huwezi. Maana hapo unahitaji mbingu ifunguke ili heaven ikutoe. Musa akamwambia, pasipo uwepo wako usituondoe hapa tulipo. Maana alikuwa anaomba mbingu ifanyaje? Ifunguke. Bwana akupe uelewa kwa jina la Yesu. Heaven, bila mbingu kufunguka usitoke mahali ulipo. Pokea jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Yesu. Bila mbingu kufunguka. Sasa nini nataka kusema? Jukumu letu ni kuhakikisha mbingu zinafunguka na zinaendelea kuwa wazi. Sio ifunguke tu mahali fulani, sababu unaweza kukutana na watu fulani mbingu ikafunguka. Kampani yako inaweza ikasababisha mbingu yako ikafunguka. Haleluya. Aina ya mahali ulipo inaweza ikasababisha mbingu ikafungwa au ikafunguka. Nakumbuka habari ya Sauli. Sauli ametumwa kwenda kutafuta punda wa baba yake aliyepotea. Sauli hajawahi kutabiri, Sauli hajawahi kuwa nabii, lakini alienda akakutana na manabii. Haleluya. Akainteract na watu fulani ambao mbingu zao zimefunguka. Ghafla na yeye mbingu yake ikafunguka, akaanza kutabiri, akaanza kuona. Watu wakaanza kusema na Sauli kawa nabii. Bwana akupe watu sahihi. Haleluya. Nini nasema? Ni jukumu lako kuhakikisha wakati wote mbingu zako ziko wazi. Kwa Yesu makofi. Ndani ya ibada, nje ya ibada. Unakutana na mtu unashangaa uwepo wa Mungu unakata, usichukulie poa. Kuna watu wengine ni portals, kuna watu wengine ujue yuko connected na vitu gani. Unaingia mahali pengine kila kitu cha Mungu kinakata, kiu ya Mungu inakata, kiu ya ibada inakata, kiu ya kuomba inakata. Uko kwenye portal mahali ambapo mbingu imefanyaje? Imefunga au mbingu imefunguka lakini inapitisha system ya vitu vingine. Haleluya. Haleluya. Mbingu zako zifunguke na ziendelee kuwa wazi katika jina la Yesu. Na hii ina relate hata nikija kuiconnect na tunachoendelea nacho, mambo ya udhihirisho wa fedha na uchumi na nini. Ngoja nikwambie, mbingu zikiclose hakuna udhihirisho wa fedha na nini na uchumi. Ndio unasikia anga limekuwa shaba. Mbingu ikiwa shaba maana yake mvua hakuna. It's a bronze. Ime close au imekuwa hard, hakuna mvua. Kwa hiyo mbingu kuwa wazi ni kitu cha msingi. Na nafikiri this is the main thing ambacho nataka uondoke nacho siku ya leo. Hakikisha mbingu zetu ziko wazi. Haleluya. Malaika wanapanda na kushuka, lakini umekaa una uwezo wa kupata revelation. Haleluya. Una uwezo wa kutambua. Mbingu yako ikiwa wazi, unaweza ukatembea na kitu fulani ukielewa muda mrefu, ghafla tu mbingu ikiwa wazi inarahisisha hata malaika na Roho wa Mungu kukufundisha baadhi ya vitu. Inarahisisha malaika na Roho wa Mungu kutusemesha kwa kina fulani baadhi ya vitu, kutufafanushia vitu, kutufanya tuelewe baadhi ya vitu. Mbingu zako ziwe wazi kwa jina la Yesu. Mbingu ikiwa wazi inafanya majibu ya maombi yanakuwa haraka. Haleluya. Mbingu ile anaposema aombaye hupokea, huwezi kupokea unachokiomba kwenye kama maombi yako unayafanya katika hali ambayo mbingu imefunga. Au hakuna mawasiliano ya direct ya kiushirika kati ya roho yako na roho ya Mungu. Kwa hiyo anayepokea wakati anaomba ni yule ambaye ana operate na ame maintain mbingu zake ziko wazi. Ndio anaingia kupokea. Nasema ingieni malangoni mwake kwa sifa, nywani mwake kwa shukrani. Hizo sifa na shukrani ni ufunguo pia wa kuacha nini? Heaven open, mbingu ikiwa wazi. Asubuhi leo mbingu yako iwe wazi. Sifa zako zifungue mbingu, ibada yako ifungue mbingu, shukrani zako utakazotoa unazotoa kwa Mungu zikufungulie mbingu yako. Kwa tunalinda hicho, tuna maintain hicho. Haleluya.
Amen.
Ukiona mbingu imefungwa usisettle, usione amani, maana uharibifu utakuja tu, ni swala la muda. Sio kama nazungumza, nasema when heaven is closed, na Kusema ikifunga utajua, na ikiwa wazi utajua. Kwa ukiona imefunga nyingine, kuna lugha nyingi. Sasa nasikia raha, sasa nasikia nini? Naweza hata nikiomba nasikia maombi yanaenda. Hizo zote ni lugha, lakini wanachoongelea ni kwamba heaven is open. Hallelujah. Pokea hali hiyo kwa ya hali kufungukiwa na mbingu asubuhi ya leo kwenye maisha yako. Kwa hiyo ikiwa iko open inaleta majibu haraka. Ngoja nikwambie, kuna watu wanasema Mungu ana majibu matatu: ndio, hapana, subiri. Wangapi washasikia msemo huo? Wangapi walikwisha sikia msemo huo? Naomba tuwasiliane. Ukikaa hivi, kama ukiulizwa unajibu, ukiambiwa nyosha mkono, ndio kushiriki ibada na ndio kufungua mbingu. Unaweza kuja kwa kuitikia hivi ndio unafungua mbingu yako. Haleluya. Wangapi washasikia Mungu ana majibu matatu? Ndio, hapana, subiri. Mara shageuza Mungu kaa diwani. Sijui kwenye Biblia wapi. Sijui wanavitoaga wapi. Unajua watu wetu tulishakosa Mungu kiasi kwamba sasa inabaki tumeanza kumleta Mungu kiubinadamu. Yaani tunaanza maana ukishashindwa kumuelewa zaidi kinachobaki ni kumleta yeye wewe ulipo. Yaani kumfanya awe vile sisi tulivyo. Kwamba wewe ukiwaambia watu ndio, subiri, njoo kesho, unafikiri sasa baadaye umekaa kwa sababu huna taswira sahihi ya Mungu, kwa unaleta na Mungu naye ndio hivyo hivyo. Mungu Bwana anakuambia njoo, sawa, hapana, subiri. Ngoja nikwambie, Biblia inasema ndani yake ni yes. In him, amen, is true and yes. Yaani ni yes, ni ndio. Haleluya. Ni ndio. Hakuna kugeuka geuka wala hakuna. Ndio maana hata yeye akasema ndio yenu iwe ndio, hapana yenu iwe hapana. Lakini Mungu hana Mungu mbingu ikiwa imefunguka, maana yake you access majibu yako ya maombi kwa urahisi. Yaani yanadhihirika kwa urahisi. Ngoja nikwambie, vitu vyote tunavyovitaka tayari tulikwisha pewa ndani ya Kristo. Haleluya. Tumebarikiwa baraka zote za rohoni na nini? Na mwilini katika nani? Katika Kristo. Hiyo lazima ikliki kwenye akili yako. Hakuna chochote ambacho unakitaka kiko mbinguni. Mwambie jirani yako hiyo statement. Mwambie jirani yako hivyo. Mwambie hivi, hakuna chochote unachokihitaji au unachokitaka ambacho kiko mbinguni. Mwambie. Mbona uongee? Mwambie vyote unavyovitaka na vyote utakavyovitaka, kwa sababu kuna vingine hujavijua hata kama unavitaka. Vyote umekwisha pewa. Haleluya! Na viko ndani ya nani? Ndani ya Kristo au ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo kuvidhihirisha, ili vidhihirike, lazima mbingu zifunguke. Uweze saa nyingine kuelewa maelekezo, uweze kuelewa instruction. Haleluya. Nilishatoaga mfano mmoja hapa. Umuhimu wa instructions. Umuhimu wa maelekezo. Ufalme wa Mungu unaendeshwa kwa nini? Kwa maelekezo. Ni kama system za ndege. System za ndege duniani kote. Kuanzia unapotaka kusafiri mpaka unapoanza kusafiri, mpaka unapoanza kubook ticket, mpaka unapoenda kuingia airport, ni maelekezo tu. Ndio maana mtu anaweza kutoka hapa hajawahi kufika hata Marekani au hajawahi kufika nchi yoyote, lakini akiwa ni mtu mwenye nidhamu ya kufuata maelekezo anaweza akafika popote duniani bila kushikwa mkono na mtu. Mimi nishasafiri. Kuna kipindi nafikiri nilienda Nigeria, lakini nishaenda nchi kadha kadha. Sikuwahi before. Lakini kwa sababu najua kusoma na kuandika, haleluya. Najua kidogo kusoma na kuandika na kuelewa ninachokisoma. Fika pale mfano airport, siongelee kimbinyiko, lakini hata kimbinyiko kuna maelekezo huko. Unaweza ukaachwa na basi. Naongelea kwenye mifumo ambayo inaamini sana kwenye maelekezo angalau kidogo kwa kiwango cha juu kuliko kwenye mifumo ya kimbinyiko. Kwanza unapewa kuripoti masaa 3 kabla. Yaani tayari wanaanza na wewe kukutoa ukienyeji wako nyumbani huko kwako huko kwanza. Unapewa kwanza masaa 3 kabla. Kwa kama una ndege inaondoka labda saa 1 asubuhi, unaambiwa ufike angalau 2 hours before. Si ndio? Sasa kwa hiyo kama unatoka Mwanalumango Wanachotaka wao masaa 2 kabla uwepo airport. Na ukifika pale, ukifika masaa 2.5 kabla au umezidi muda kidogo, hauwezi kwenda moja kwa moja ukaanza kusema mimi sasa nimewahi, naomba tu mimi mwanza. Unafika pale tena unasubiri maelekezo mengine. Kuna muda maalum wa kwanza sasa ku check in. Ku check in kwanza kukagua kagua document, sema document. Ticket nini, hivyo vivyo. Na yenyewe ina muda wake. Umalize wakukagua utoke, uingie kitengo kingine, utoke mpaka uingie ndani. Na kwenye ukiingia ndani kule unaweza kuta ibaki tena karibu saa moja nzima. Uko ndani ya lounge ambako kama usafiri huwezi kukaribia. Yaani kule wanaingiaga tu wanaosafiri, hakuna mzururaji anaenda huko. Ni kama wanaoingia mbinguni. Kuna mahali lazima wapite ndani ya Kristo. Haleluya. Alafu wakakae hata wakilala wanaenda paradiso. Yaani paradiso huwezi kwenda kama huendi mbinguni. Yaani mtu anaenda kuzimu hawezi kwenda paradiso. Paradiso ni mahali pa kungojea wanakokaa watu waliookoka na ambao waliishi maisha mbingu zao ziko wazi wakati wote. Maana wako kwenye ushirika na Mungu wakati wote. Wakilala wanaenda mahali panaitwa paradiso. Na kwenye airport kuna mahali mle panaitwa ni waiting lounge. Mle ndani unakuta kuna kila kitu. Yaani ni watu wamemaliza, wameshakizi vigezo vya huku vyote, sasa wamesubiri kigezo kimoja tu cha kuingia wapi? Ndani ya ndege. Kwa pale wako wanaanza kusoma, wakupumzika kidogo, lakini na ikishafika hapo tena unaendelea kusikiliza maelekezo tena. Baada ya hapo unasikia ndege zinaanza kusoma, kama ni international terminal, maana unaweza kusikia ndege labda kwenda sasa, wanaoanza kwenda labda South Africa na wapi, ndege yao na baada ya muda fulani inaondoka dakika 20. Kwa hiyo waanze kubodi, kuna maelekezo tena unafuata, unaweza ukafika popote kwa kufuata nini?